Mzee, habari yako?
Salama bwana, ni habari.
Salama. Jina lako?
Mimi naitwa Bwana Mansabu Omar maarufu Mzee Mensa. Mimi ni mlezi wa tawi hili la Ukombozi Manzese hapa Dar es Salaam.
Mlezi wa tawi hili Manzese hapa Ukombozi. Mlezi wa tawi la Manzese. Swali lililopo hapa vulumai hili la tawi moja kati ya matawi hapa Manzese kuandika barua kwenda kwa uongozi. Nimeongea na baadhi ya viongozi hapa wengine, wakiwa mmoja anasema hivi, mwingine anasema vile. Lakini wewe kwa upande wako hili unalichukulia vipi? Je, ni sawa, ni sahihi ama si sahihi, hususa katika kipindi hichi zaidi?
Unajua neno hili linavyochukuliwa, kila mtu anachukua kwa namna yake. Mtu anaandika barua kupeleka makao makuu, yeye anakuwa na dispatch, inasainiwa ile dispatch yake na jina lile la tawi linajulikana. Sasa kama barua imepelekwa pale haina tawi, hiyo barua imepelekwa na watu ambao hawajulikani, wamejificha, labda wamebuni tu neno. Sasa tuachane na hilo neno la barua ambayo imeandikwa haina dispatch na haijulikani kwa mtu yeyote, maana yake linakuwa jambo hili kulijadili na kuwa halina msingi mkubwa, kwa sababu halina ushahidi wowote. Tulizungumzie neno lenyewe halisi labda lilivyopo sasa hivi labda katika Dar es Salaam Young African, ndio jambo la kuzungumza. Unajua sasa hivi kuna Mtikisiko Club. Mtikisiko Club kila mtu anauchukua kuutumia kwa namna yake. Kuna watu wazuri wanautumia kwa uzuri na kuna watu wabaya wanautumia kwa ubaya, kuuzidisha zaidi. Hata nyinyi waandishi wa habari, kuna wengine wema kwetu, kuna wengine wabaya kwetu, kwa sababu baadhi ya taarifa ambazo zinatoka kwenye vyombo vya habari zingine zina usahihi, zingine hazina nini, hazina usahihi. Ila mimi kama mlezi wa tawi la Ukombozi naheshimu sana katiba ya Dar es Salaam Young African na uongozi wa Yanga tuliouchagua chini ya Profesa Msolwa. Tunaamini kwamba wao wanakaa na kamati ya utendaji, maamuzi yao yatakuwa sahihi. Lakini maneno mengine ya pembezoni haya yote hayana msingi wowote. Msingi, sikilizeni kamati ya utendaji inasema nini, maamuzi yake, na nyinyi wana habari pia chukueni hizo habari, kwa sababu kama barua, ni kurudia tena kukwambia, barua ambayo haina dispatch hiyo sio barua tena, maana yake ya watu wahuni wameandika. Sasa ilikuwa haina haja nyinyi kuizungumzia. Mngekwenda pale mkuta barua ina dispatch. Sisi tuna dispatch tunayo, katibu angekwambia hapa. Kama barua makao makuu tuna dispatch inasainiwa kama inatoka sehemu gani. Sasa hiyo haina dispatch, hiyo ni wahuni. Wao haina haja kujadiliwa. Tujadili swala la sasa hivi tu. Je, linapokwenda linakwendaje? Mimi naamini kwamba watu wamepasha maneno mengi kuzidisha, lakini yeye mwenyekiti Bwana Msolwa atakutana na mfadhili wetu Bwana GSM, watazungumza na kamati ya utendaji, haya yatamalizika na ule msaada wake uliotonogea inshallah ataurejesha, utafanya vizuri kuisaidia Young African. Cha msingi wanachama wa Yanga kipindi hiki kigumu, kushikamana, kusikilizana, kuachana na maneno ya magazeti. Na nyinyi wana habari kwenye redio zenu mbalimbali, wengine mnasema maneno kama redio huru inasema maneno mengi, mimi siyapendi binafsi yangu, naona kama wachonganishi. Sasa na wewe mwandishi uliokuja hapa pia utoe maelezo sahihi, watu wasikie kwamba sisi tunataka umoja, mshikamano na kuheshimu uongozi wetu uliokuwepo. Kwa sababu ile tunachagua viongozi na viongozi wasomi wanajua kama kuna jambo limekosewa basi litaamliwa kwa utaratibu mzuri na si kelele kelele kama watu wengine. Oh, hatutaki Msolwa ondoka, zilani ondoka. Wale ni watu wahuni. Na nyinyi pia waandishi wa habari mnapokwenda kukuta watu kama wale, msiwarekodi kuwatoa kwa sababu hawana jambo la msingi. Sisi tunaheshimu katiba ya Young African, tunaheshimu uongozi wake na tunaamini watakaa vizuri, watatengeneza timu vizuri, itakwenda katika mwelekeo mzuri. Mimi ya kwangu ndo hayo tu.
Daima mbele nyuma mwiko, ndio kauli mbiu yao wana Yanga Africans, ndio wanavyosema. Baadhi ya kusikia maneno mawili matatu kutoka kwao uongozi wa tawi la Ukombozi hapa Manzese wakiongea hapo. Lakini nakutana na wengine wanachama na wanaklabu mbalimbali wa Yanga tukiongea masuala mawili matatu juu yao. Mdau wa Yanga Africans bila shaka.
Yeah.
Swali lililopo sasa hivi ni kwamba swala zima la vurumai lililopo hapa klabu ya Yanga, swala hili zima wewe kwanza unalichukulia vipi?
Kwa kweli ili swala mimi nalichukulia ni kama swala ambalo kiukweli kama sisi Yanga Afrika linaturudisha nyuma, kwa sababu nafikiri tukianzia utawala wa mwenyekiti alomaliza muda wake nyuma hapo Yusuf Manji, tulikuwa tumekaa katika mstari. Baada ya Yusuf Manji kujiuzulu, Tukapitia kipindi kigumu chini ya uongozi ambao ulikuwepo kipindi hicho, wakina Nyika, wakina wale wajumbe, kina ule mwanadada. Lakini nafikiri baada ya kuja huyu GSM kidogo tukaanza kutulia tena, kwa maana yale machungu ambayo tuliyapitia ikawa tukaanza tumeshasahau. Nafikiri ilifikia kipindi, yani sisi hapa nafikiri na wadau wenzangu mashahidi, ilifikia kipindi hapa sisi kama tawi, na sio tawi letu tu, matawi mengi, tukawa tunachangisha pesa kwa ajili ya kuendeleza klabu yetu. Kwa hiyo ina maana sisi GSM kuja ni kama tumepata ukombozi. Lakini kwa haya yaliyopo kiukweli sisi kama Yanga Afrika anatuumiza. Maana yake tutarudi tena kule tulikotoka kutembeza bakuli na mambo mengine ambayo si mazuri kwa mpira wa kisasa.
Kwa hivyo unawasihi vipi ambao na mtazamo wako kwa viongozi baadhi waliopo pale klabuni ambao inasemekana kwamba ndio wanaleta vurumai hili na mitikisiko hii?
Mimi nawaasa viongozi kwa sababu kiukweli sisi tunaumia, kwa sababu hapo baadhi ya viongozi ni kama ni virusi, wanafanya masuala kwa ajili ya maslahi yao, lakini sisi ndo tunaumia. Yaani kiukweli sisi Yanga ikifanya vibaya watu wanapoteza maisha huku, umeelewa, kuna hata ni wenzetu huko Simba Sports. Yaani kiukweli amani tunakuwa hatuna. Kwa hiyo sisi tunaomba kama viongozi wakae, kama kuna virusi hao watolewe ili mradi kuendeleza jahazi.
Ukiwa kama mwanachama Yanga kutoka hapa tawi la Manzese Ukombozi, vurumai lilopo sasa hivi kwamba kuna baadhi ya viongozi walioandika barua kwenda kwa uongozi mkuu wajumbe waondolewe, na hili lilikamilika. Wewe ukiwa kama mwanachama, kwako hili linakuja vipi?
Hili kwangu mimi ninaona nilipo sawa. Maana ni wale ambao waliokuwa wanaihujumu timu ndo ambao waliokuwa yani ndo ambao wamekuwa yani ndo ambao waliosimamishwa. Na kwa hiyo ina maana kwangu mimi ninaona kabisa ni mambo yote yameenda sawa, na sisi nia yetu sio kurudi nyuma. Nia yetu ni kusonga mbele. Kwa hiyo ina maana ni yoyote yule ambaye anochangia kuihujumu Yanga Afrika, basi na yeye anakaa pembeni, Mungu anajali, tunatafuta ni mtu mwingine, tunaendeleza gurudumu letu.
Lakini hauoni hilo kama litawatoa katika mwongozo mkuu mliopo, kwa sababu safari mlioanza ni ndefu tangu timu ianze kukaa sawa mpaka sasa hivi,
Hapana, haliwezi.
na uongozi mwingine kutafuta mwisi ni kama itakuwa ni vurumai kidogo.
Hapana, hapana, haliwezi. Alafu na bahati mbaya kwamba ni sasa hivi kuna hili gonjwa letu la corona. Ndio maana hatuwezi kufanya chochote kile ambacho tutakachoweza kufanya, kwa sababu mheshimiwa mwenyewe rais amekataza masuala ya mkusanyiko wa aina yoyote. Kwa hiyo ina maana kwa sasa hivi tunakaa kimya, tunasubiri, ila tayari tushajua kwamba watu ambao wanaotuhujumu Yanga Afrika ni nani na nani na nani, ambao wote ndo waliojiuzuru na wengine ambao wamesimamishwa kazi.
Ukiwa kama shababi kijana wa Yanga Africans, wewe kwako wewe ni kwamba kwa kipindi hichi kilichopo sasa unawasihi nini vijana wengine, kipi kifanyike hususa upande wa vijana, mchango wao ili klabu ikae sawa kwa kipindi hichi?
Mimi nawashauri vijana wenzangu kwamba tukae tutulie, tuwasikilize viongozi wetu wanasema kitu gani. Alafu majibu yote tutapata kwa viongozi wetu, ndo na sisi tutajua tusonge kidesign gani. Lakini wote ninatakiwa tukae tutulie, tuwasikilize viongozi.
Asante sana.
Asante sana.
Huyo ni shababi wa klabu hiyo ya Yanga Africans, ni vijana hawa wa tawi hili la Ukombozi. Mpaka hapo sina mengine zaidi, ila ni kukujuza tu ambayo yanazidi kuendelea kadri wa kadri, kadha wa kadha, mengi yanayozidi kuendelea. Sina mengine zaidi kutoka hapa tawi la Ukombozi Manzese. Jina langu ni Bakili Noel. Shukran jadhira.